Muhadhara wa siku ya pili mutawalian katika ziara ya kimataifa ya Sheikh Nuruddin Kishki hapa nchini Kenya. Kumbuka bado yungali hapa katika kaunti hii ya Nakuru, na leo alikuwepo hapa katika Masjid Tawfiq akiweza kuwasilisha mada yake. Umma mashallah ulikuwa mkubwa sana, watu wameitika kwa kiasi kikubwa mno. Furaha ilikuwa ya hali ya juu kwa wote ambao walipata bahati ya kuhudhuria na kustafit kile ambacho kimezungumzwa.
Tumeona watu wametokezea kwa wingi kama kuliko siku zingine. Leo watu wamekuwa, msikiti umejaa. Tulimtarajia siku za nyuma lakini ilipelekwa mbele. Leo wamekuja, alhamdulillah, msikiti umejaa, watu wamemng'ang'ania sana, tumepiga naye picha, tumefurahia sana leo, alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah, ni mara ya kwanza kumuona na nimefaidika sana wallahi na mawaidha yake, na tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazie kheri na amjalie kuwa anakuja karibu, asikae sana vile ameketi kule, amekaa sana ndo akakuja, kuwa anakuja at least kwa muda kidogo, anakuja pia anatembelea. Tumefaidika alhamdulillah. Kitu ambayo imenifurahisha sana ni kuongea kuhusu amali kukubaliwa.
Kitendo cha mtu kuwa na wasiwasi, kuwa na hofu, kuwa na mawazo juu ya amali yake imepokelewa au haikupokelewa, hilo ni kubwa kuliko hata amali yenyewe.
Na ni kweli tumeona tunafanya tuna assume kama imekubalika, lakini hatujui kama imekubalika. Tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie.
Tumejua kwamba amali yetu bila ikhlas sio amali, na amali tofauti kwa ikhlas ili Mwenyezi Mungu naye aikubali.
Alhamdulillah, tutatia bidii inshallah. Tumefurahia kumuona.
Hakika wamefurahi, nyuso zao tayari zinaonyesha kwamba wamefurahi namna ambavyo zilikuwa zimechanua kwa tabasamu wakati ambao tunazungumza nao. Lakini kubwa umeweza kuona mtazamaji namna gani Waislamu hapa Nakuru walivyoweza kumpokea Sheikh Nuruddin Kishki kwa mahaba ya hali ya juu. Utashuhudia nyomi ilikuwa kubwa sana ndani ya msikiti na nje pia msikiti, lakini kubwa ni hata baada ya Sheikh kumaliza mhadhara wake, kumalizika pia kwa ibada ya swala, uliweza kuona namna gani ambavyo Waislamu chungu mzima walikuwa mkimbilia Sheikh kumsabahi, kumsalimia, na wengine pia wakidiriki kuomba kupiga naye picha, na walipata nafasi hiyo. Lakini nje hali pia ilikuwa ni tofauti zaidi, watu wengi walikwenda kumkimbilia wakitaka kumsalimia kama ambavyo umeweza kushuhudia.
Sheikh, tunakupenda.
Hapa ni Nakuru, mwendelezo wa ziara ya kidawa ya kimataifa ya Sheikh Nuruddin Kishki hapa katika nchi ya Kenya, na bado tungali katika kaunti ya mwanzo ya Nakuru. Yajayo yanafurahisha zaidi. Hii ni Kishki TV, nyuma ya kamera ni Omari Salum Nganga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.